Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Songwe Bwana Simon Simalenga, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, viongozi wa dini wote mlioko hapa, viongozi mbalimbali, ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Mbozi. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wote ambao mmesafiri kutoka nje ya wilaya ya Mbozi, lakini pia wengine kutoka nje ya mkoa wa Mbozi. Pende kusema wilaya iko shwari na mkoa kwa ujumla uko shwari, karibuni sana. Lakini pili, nipende kuwakaribisha wananchi na viongozi wote kwenye viwanja hivi kwa ajili ya shughuli hii ya leo iliyotukutanisha hapa kuzindua Baraza la Ardhi la Mkoa wa Songwe. Karibuni sana. Lakini ningependa jambo jingine, ningependa nijitambulishe. Najua mlio wengi hamnifahamu. Kwa majina naitwa Cosmas Nshenye, ni mkuu wa wilaya ya Mbozi, lakini hapa pia niko kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Songwe Bwana Omar Mgumba. Lakini nitoe shukrani nyingi sana kwanza kwa wananchi wale ambao tunao hapa kwa kupokea mapema elimu ya mambo ya ardhi. Najua nyie mtakuwa mabalozi wazuri kwa wananchi wengine. Lakini pia nitoe shukrani nyingi kwa mgeni. Naamini ujio wake yako mambo ambayo atayasema hapa kwa maana ya elimu ya ardhi, lakini pia yako mambo ambayo atayasema kwa maana ya kiutawala, na naamini mambo yale yatakuwa ni faraja kwetu kwa wanambozi na wanasongwe kwa ujumla. Kwani sisi tunaamini mgeni njoo mwenyeji apone. Kwanza naamini Mheshimiwa Waziri, sisi wenyeji leo tutapona. Lakini nitoe shukrani nyingi sana kwa huduma hii. Mwanzoni hatukuwa na huduma ya baraza. Leo Mheshimiwa Waziri, huduma hii tunaipata hapa badala ya kuifuata kama tulivyokuwa tunaifuata Mbeya. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa niaba ya mkoa kwa huduma hii. Lakini pia naamini yako mabaraza ya ardhi ya wilaya yenyewe yalishaundwa, kwa hiyo kwetu ni faraja. Upatikanaji wa huduma hii si kwa maana ya kuongeza idadi ya migogoro ya ardhi. Upatikanaji wa huduma hii ni pale ambapo sasa mgogoro ule umeshindwa kushughulikiwa kwa maana ya usuluhishi kwenye ngazi ya jamii, lakini pia kwenye ngazi ya serikali. Napofikia hapo, basi huduma hii ipatikane. Kwa hiyo naamini huduma hii itapatikana, na nina imani watumishi watakaokuwa wanatoa huduma hii wataitoa kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa. Kwa hiyo mimi nitaka niseme haya kwa uchache, lakini mwenye shughuli leo hii ni wewe Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo mimi nikukaribishe.